Yake na nafasi yake sio kubwa sana, lakini anamuonea mtu huruma. Nimechukua maneno haya mawili kutengeneza mazungumzo yangu ya siku ya leo. Angekuwa hana kipato mtu huyu mwenye kipato cha chini, maana yake angeendelea kupoteza mwelekeo, angeendelea kuteseka kwa sababu hana mtu anayeweza kumsaidia. Maana yake huenda mtu huyu amepata changamoto kwa pasipo kujua, au kashindwa kudhibiti hisia zake, au amepata njaa ya kichwa, ameona hatojali ili mradi akidhi njaa ya tumbo au aondoe njaa ya tumbo. Kumbe amekutana na mtihani mzito unaompelekea kushindwa kutatua changamoto aliyoipata. Wanakuja watu sasa wanao fedha au wana kipato kikubwa kidogo ambacho wanaweza wakafanya shughuli zao, lakini wana roho ya kiutu, wanaamua kumsaidia mtu au wanaamua kuchangishana ili kumsaidia mtu ambaye hawajui yaliyomkuta mtu yule au yaliyomsababishia mtu yule kuwa katika hali ngumu ni kitu gani. Nawasihi sana binadamu wenzangu, ni lazima tujitambue, tuwatambue wenzetu, tudhibiti hisia zetu. Hata kama matamanio yanaweza yakafanya ukashindwa kudhibiti hisia zako, ukafanya yasiyostahiki, hatimaye ukapata yasiyotarajiwa kuyapata kwa sababu umeshindwa kudhibiti hisia zako. Hii ndio changamoto kubwa inayoikabili bara la Afrika. Tunasema sana na ni lazima tuseme, kwa sababu kazi tunayoifanya inahusiana moja kwa moja na jamii. Leo nilikuwa naongea na dada ananiambia kuna mtu amekosa protini kabisa. Alipokwenda hospitali nje ya Tanzania akaulizwa, ulichomwa sindano ya korona? Akasema hapana. Maana yake waliochomwa sindano hizo wanatarajiwa kuyapata hayo kwa sababu tu waliingia kwenye ngoma isiyowastahiki. Hawajui, lakini kwa sababu anayetaka kucheza ngoma hiyo ana nguvu ya kulazimisha wewe ucheze, ili kulazimu na wewe ukaingia pasipo kujitambua na ukaingia katika swala hilo. Yanayotokea sasa, mimi nilikuwa na shemeji yangu pale Dubai, amenambia wazi kabisa, amenambia wakati anakwenda kuchoma anaambiwa kama una programu ya kuzaa usichome kwa sababu hutopata ujauzito ndani ya miezi kadhaa. Na mnajua mtu kama haendi siku zake ni madhara gani yanatokea. Lakini ananambia imemlazimu achome kwa sababu anataka kufanya kazi katika taifa hilo, na bila kuchoma unalazimika kutoka katika taifa hilo. Kwao Afrika kazi hakuna. Ametoka Afrika kwenda kule kutafuta kazi ili aweze kujipatia au kuendeleza maisha yake kutokana na kile anachokipata katika taifa la Dubai. Maana yake nini? Utapokuwa unashindwa kudhibiti njaa yako, unaweza ukahatarisha maisha yako kwa sababu tu inakulazimu ufanye kitu kwa kumfurahisha mtu, kwa sababu unataka kitu fulani kutoka kwake. Kuna njaa mbili, lazima tudhibiti njaa hizo ila kila kitu kiende sawa. Lakini usipate tabu, usipate tabu hata kidogo. Hatuna namna, si tulisaidiwa sana na John Pombe Joseph Magufuli. Na mimi nilikuwa nikijiuliza sana, mimi napenda kuzungumza sana na dada zangu na kaka zangu wanaouza bando na wanaouza mihogo barabarani, wanauza vitu barabarani. Napokuwa kwenye gari huwa nazungumza na wale watu, marafiki zangu sana. Huwa natafakari, mtaji wake ni wa kuuza karanga, mtaji wake ni wa kuuza mihogo kichwani. Mtu wa namna hii ingelikuwa amewekwa ndani kuziwia asipate maambukizi ya korona, ingewezaje kuendeleza maisha yake? Huenda ana mtoto au huenda ana familia, kile kidogo alichokipata au anachokitafuta katika harakati za njiani ndio anakwenda kununua unga na kununua bamia aweze kupata chakula kinachomfanya aende mbele zaidi au aendelee kuishi katika safari ya maisha yake. Nilikuwa na wakati mgumu sana katika kipindi kile cha korona. Nilikuwa najiuliza sana nikiwatizama wenzangu. Na ukitaka umjue Mungu yupo, tizama aliyokuwa chini yako.
Lakini tulikuwa na mtu jasiri, muelewa, mwenye kutaka kuwaondoa watu kwenye hatua A kwenda B. Aliwaambia wazi kabisa, sintoruhusu Watanzania wafungiwe ndani. Tunakushukuru kwa hilo. Nilivyomwelewa mimi, ndo nukta yangu ya pili ya mazungumzo yangu ya leo. Alikuwa anajenga uwezo wa raia husika waweze kukabiliana na changamoto zinazojitokeza, watu.